Si hatari ile namna hiyo. Kaa nyukwa nyukwa kaka eka. Tutaona balaa.
Wewe kijana, usiogope. Nimekuja tu kukuonya. Acha kufuatilia kesi ya binti yangu. Na kuona sana una kimbelembele cha kufuatilia ile kesi ya yule kijana aliyekufa gesti. Futa faili lake mara moja. Tena futa haraka sana, ole wako. Usije ukasubutu kufanya lolote. Nakupa siku moja. Ufute kabisa hiyo kesi, futa faili lipoteze. Na nisije nikasikia hili kwa mtu yoyote, umemhadisia mtu yoyote au kulisikia kwa mtu yoyote. La sivyo, roho yako itakuwa mikononi mwangu.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho.
Nitakufanya kitu kibaya sana.
Hivi naota au ni kweli? Hapana, hii ni live kabisa. Sijawahi kuona mchawi live, nasikiaga tu. Leo imenitokea live. Hapana, sitaki kufa, sitaki kufa. Nimeona vijana wengi sana wakifa kwenye vifo vya kutatanisha. Hapana, siwezi kufa.
Unajua umenipa wakati mgumu sana mpaka kukupata. Wewe ni mzuri, unang'aa kama dhahabu. Una pua ndefu na macho mazuri. Unajua mara ya kwanza nilihisi labda wewe ni Mwafrikasti. Jua.
Yes baby, mimi ni Mwafrikasti.
Oh, kweli? Ah, ndio maana unafanania, una pua ndefu. Ah, wewe ni msafi mpaka damu yako safi, mwili wako wa joto.
Papa, unaniambiaje damu yangu ni nzuri na haujanipima?
Ah, mimi nilikuwa nakusifia tu, usikuwa na nia mbaya. Eh?
Unanitisha bwana papa.
Pambana na maisha, hatujui kesho, hatujui mwanzo, tunajituma, tunajitahidi bila kukata tamaa. Safari ya utajiri ni ndoto ya
Ah, mimi nafikiri tumekaa kidogo hapo, ni muda mrefu umepita sasa. Naomba uniruhusu niende kwa sababu kuna kikao nataka niwahi. Lakini leo uje nyumbani kama lisali moja hivi mbele
asubuhi ni giza,
nitakuwa nisharudi, uje nyumbani.
Lakini papa, mimi naombi.
halionekani, kila hatua ni maumivu, njiani ni miiba, ndoto zimepotea, tumaini ni kivuli, machozi
Naomba uninunulie iPhone 17 maana marafiki zangu wote wana iPhone 17 na wananitambia.
Jambo dogo hili kwa Kibundila, labda nikuondoe mashaka tu.
yanatiririka, moyoni ni maumivu, kwa jasho na damu tunapambana, hakuna
Hiki ni kitu kidogo sana kwangu. Mimi naitwa Mr. Kibundila. Call me my name?
Mr. Kibundila.
Yes, I'm here. Hivyo vinawezekana.
Jamani, furaha iliyoje.
Sawa eh? Yaani ondoa wasiwasi kuhusu hilo.
Yes babe.
kwa mbali.
Okay. Nitashukuru sana.
Basi mimi wacha niwahi, lakini usikose kuja. Sawa?
Okay babe.
Fanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Pitia vizingiti, tunapambana na maisha.
Usikose kuja.
Nakuja babe.
Fanya hivyo.
Mwah.
Mr. Kibundila.
Mr. Kibundila. Jamani, siamini kama leo nitapata iPhone 17.
Wenye nguvu wanasonga, wanyonge wanalia, ni ndoto tu za utajiri zinapita kwa mbali.
Tunajaribu, tunajaribu, lakini hatufiki. Ndoto za utajiri zinajaa giza, maisha ni mapambano.
Dukani.
Karibu mzee wangu, nikuhudumie nini? Karibu sana.
Unga upo?
Ndiyo upo.
Unga.
Alafu mzee unaonekana mgeni maeneo haya, sijawahi kukuona.
Sasa kazi yako ya kuuzia unga wageni.
Au wewe ni mganga?
Sasa hapa nakuja kununua mganga.
Haya bwana, kiasi gani?
Nimegaidi. Niangalizie biskuti. Mpe biskuti.
Hii hapa mzee.
Haya, asante.
Mimi napenda sana kuwakarimu wateja wangu. Jisikie kabisa huru.
Mazoea sana. Marahaba.
Awe, yaani umelala hapo umetulia kimya. Ujue ya nje yanayojiri eh? Amka, amka. Ah, binti, ah, unaniangusha bwana. Yaani ungejua kama hili ni jambo lako, usingejilaza hivyo kama mtu mwenye kimimba hapa. Yaani ninavyokuambia huko nilipotoka. Sijui nikwambie? Hey, yaani leo mwendo wa hivi. Kama nakuona.
Asa shogangu, si uniambie shida nini? Maana umekuja ruwaru utafikiri unakuja kuzima moto.
Kale kabinti kanguruwe pori kanachoidai kutembea na Shemela kibenteni wako yule anayetembea naye. Nimemuona hapa hapa mchuzi wa mbwa ulio wa moto. Twenzetu tukamchanganya tumvuruge. Hey, tena kapendeza, nataka tena tumfanyie shengesha.
Yaani Zuu, katika siku ambayo umenipa taarifa nzuri ni hii. Tena taarifa ya moto. Sasa nisikilize. Andaa tage ubavu mmoja, twende.
Ai, tunaenda kumuonyesha.
Karibu.
Nipe sabuni.
Ya bei gani?
2000. Vipi dada? Mbona chelewa?
Dada, hela zangu sizioni.
Huzioni?
Sizioni hela zangu.
Hivi kwani yule babu ambaye anabishana naye pale unamjua?
Hapana, simjui.
Ah, wale mababu wa vile wanakuwaga machuma ulete.
Unasema?
Kashakuchezea mchezo.
Kwani ameenda wapi?
Subiri sasa tumwangalie kwanza, subiri. Subiri kwanza sasa mdogo wangu, subiria.
Nitafanyaje mimi? Dada, nitafanyaje jamani? Duka la watu mimi nitamweleza nini baba?
Njoo tumwangalie na huku. Sikiliza mdogo wangu, sikiliza mdogo wangu. Maskini jamani. Basi ya yule mzee yule. Yule mzee Bukula yule. Wewe ndo wachawi wenyewe. Sasa mdogo wangu, mimi sikai mbali na hapa, sawa eh? Kwa hiyo changu mimi nitaijia, sawa mdogo wangu. Basi nyamanza, sawa eh?
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, Mwisho kabisa, mwisho.
Hapa kazi kazi. Hapa ni muda wa kuhesabu mapato tu sasa. Oh, kasisi, talala na njaa mimi. Kisia kama kamari palatu palatu ndio huyo. Sasa buku naondoka na buku buku 20. Buku yangu imerudi. Haya, moja, mbili. Hapo sasa kila kitu kimekwenda sawa. Hapa sio kilo moja tena. Hapa mara mbili mara tatu nachukua mfuko tu. Watoto wanakula ugali wala zao. Hapa kazi kazi. Rais anasema kazi kazi. Hapa sasa natoka zangu taratibu bila gumza ya mtu. Hakuna mtu alioniona hapa. Hapa natoka zangu mimi kwa raha zangu. Kasisi za leo misalama.
Uchawi oh, uchawi oh, uchawi oh, lili maisha oh.
Kutwa kupalangana, ila leo bora ya jana. Yule naye
Dada yule pale yule.
vurugu tu kutwa kulogana mtaani, yazimezama tujue kutokwa ni nani. Oh, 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 maisha mbona sisi hatulali?
Kuna nini humu? Yaani mwanamke mzima kajaza minguo tu. Kudada deki zake hakuna chochote cha maana humu.
Tunabeba hiyo. Sasa nisikize nikwambie. Mimi katika maisha yangu sijawahi kuibiwa mwanaume. Hilo kwanza ulielewe. Alafu cha pili, wewe mwezaje kumchukua mwanaume wangu na kati mimi mtaa mzima huwa unanijua. Mimi mtaa mzima naogopeka. Wewe kama nani kwanza? Wewe kwa nini umeingia kwenye anga zangu? Wewe kama nani?
Dada samani, dada samani sana. Mimi mume wako amenifuata mwenyewe. Mimi sijamfuata, mimi sijamfuata.
Mwangalie yule kwa twiga. Eti mimi sijamfuata mwenyewe. Wewe ndio uko na tamaa naye. Eh? Unadhani sio eti yule mfupi, sijui nini?
We dada vipi, mbona unazungumza sana? Nimekwambia mimi sijamfuata, mbona uelewi? Kanifuata mwenyewe.
Sio kibasi. Hebu njoo.
Njoo. Wewe
Dada.
Nataka nimuue mshenzi mimi.
Na watu wanatujua kwa tubuli letu.
Tena sasa rudia tena. Au endelea kuwa naye.
Ha.
Usipomuacha utanijua mimi nani.
Limezidi.
Zuchu, hebu niachie.
Haiko sawa, isiyo sawa, kibola.
Na mimi nataka game hili.
Tena hapa sina kuonyesha video hapa bibi.
Ili bwana.
Unataka game, unataka video?
Basi naekea katuni.
Katuni umekuwa mtoto mamangu.
Mimi sio mtoto kwako ujue.
So mpaka kwenye video bwana. Ukisikia eti mwanamke ni mtoto sio hivyo.
Kweli?
Haya, basi nitafute.
Kaka.
Na umependeza. Wigi kama Rihanna vile. Wow.
Na uzuri pia anachangia.
Sawa. Niambie.
Alafu kaka. Hizi nguo si unaona alininunulia mwenyewe, si unakumbuka? Sasa nazipenda na huwa zinanipendeza sana. Ila zinaanza kuniluka, si unaona hata ile koti. Kwa hiyo nilikuwa naomba uninunulie zingine kama hizi kwa sababu nazipenda sana.
Sawa, kesho nikienda kazini nitakuja nazo wewe tena.
Nazipenda sana kwa sababu huwa zinanipendeza sana sana. Yaani hata nikisimama mimi na Wife Maria hata sare hapati. Umenyesi unaona?
Oya. Kibona. Ushaviboboja vya kutosha. Ayo ongea jikoni kwenda kumaliza kupika.
Lakini navutia.
Siku hizi tena kiona kukasirisha na kufurahisha.
Aya. Unajua Kibona sometimes kama kituko tu. Yaani anafurahisha.
Achana.
Aya, moja kamsaidia kwanza kupika na kuja.
Leo namsaidia kupika? Sawa.
Bwana, wewe unajichukuliaje kwanza nikuulize? Hivi kwani upendi kutuacha mimi na mume wangu tukae kwa amani? Kila tunapokaa mimi na mume wangu wewe hupo kama kunguni. Eh? Una shida gani? Na kama huo uzuri unaozungumzia wewe unao, umenizidi mama. So ungekuwa na mume na ukiwa kwenye nyumba yako. Kinachokufanya ng'ang'anie kwa kakako hapa ni nini?
Sijataka tu kuolewa. Ila nikitaka naolewa hata kesho.
Unafikiri mwanamume gani mwenye akili zake timamu akupende mwanamke mwenda wazimu kichaa kama wewe? Hmm? Utaendelea kusugua gaga hapa kwa kaka yako mpaka uzeeke hapa hapa. Kama hutojibadilisha na hiyo tabia, kwa sababu hapo ulipo uwezekana wifi, mama mkwe wala nani huwezi.
Unajiamini mwenyewe? Kwa hiyo unaweza kuishi na wifi. Wifi yako ni papa. Na sifurahishwi na uwepo wako. Hem, jiandae uondoke kwenye nyumba ya kakaangu. Cha wewe.
Nafsi yangu ina wasiwasi, kila nikiwaona moyo unaenda kasi, mawazo yangu yananizonga, najiona tena sina
Hivi binti hajiamini nini? Hmm? Hajichukuliaje?
kwa huyu mwenzangu. Sijui ni kweli ninachokiwaza ama ni ndoto zina.
Mimi haiwezekani shangazi. Shangazi mimi haiwezekani, haki ya Mungu na shangazi mimi haiwezekani. Mimi tunakuona kila siku na mimi nasema naonea watu mimi shangazi haiwezekani. Mimi nimezaliwa shoko shangazi mimi haiwezekani.
Nini? Eh? Una shida gani?
Shangazi huyo. Sio shida yoyote. Nimekumisi sana shangazi yangu. Nilikuwa nataka hata nikuone tu.
Wewe. Hivi wewe kuna kitu unanificha eh? Yaani wewe unalia kabisa alafu unaniambia umenimisi. Kwa hiyo ukimisi mtu ndio unalia. Si ndio? Naomba uniambie, mimi ndo shangazi yako, mimi ndio mzazi wako. Una shida gani? Niambie bwana.
Shangazi mimi haiwezekani shangazi, mimi huko nilikotoka nimepigwa sana shangazi. Yaani ila samahani shangazi yangu kama nitakuwa nimekosea, lakini mimi haina budi bwana niseme ukweli shangazi. Kuna mdada fulani hivi anaitwa Fatuma, ana kigroup chake. Hao wadada wanaishi bondeni, nasikia wanajiuzaga. Sasa mimi nashangaa wamenivamia tu njiani wakaanza kunipiga wakidai kwamba natoka na mwanaume wao shangazi. Lakini mimi yule mwanaume mwenyewe hata hawataki shangazi, yule ni mwanaume wangu mimi shangazi, wamenipiga
Nyamaza. Yaani Fatuma huyu malaya huyu Fatuma anayejiuza sasa anafanya vitu gani? Na kundi lake ndio kupiga wewe? Hivi huyu Fatuma anajikuta nani haswa yeye? Yaani anathubutuje kuja kukupiga wewe? Hajui kama wewe mtoto Binyondo? Hajui. Ananitafuta. Fatuma ananitafuta. Fatuma ulivyo unanitafuta. Fatuma anasema na kundi lako unatafuta la rohoni mimi. Unanitafuta kabisa Fatuma. Fatuma ananipigia mwanangu. Kwa nini? Hivi huyu Fatuma anamjua Binyondo vizuri? Ananifahamu vizuri mimi? Mimi ndio mwenye mji mwanangu. Tamba unavyotamba, tembea unavyotembea, itanue. Sisi ndio wenyewe wazawa. Eh? Mimi naogopa mimi Fatuma haniogopi. Wananiogopa watu wazima na akili zao. Wananiogopa. Fatuma ananichezea. Tena bora angenichezea mimi. Mwanangu, familia yangu. Mimi nakwambia nitamuonyesha. Kama yeye anajua kufanya hivi na familia yake, basi sisi tunajua kufanya hivi na familia.
Wakome shangazi, wakome.
Wakome hasa, nyanyuka mwanangu, wewe usilie.
Shangazi taratibu mwana, unaniumiza.
Basi sasa basi Fatuma ananiumiza mwanangu namna hii. Sasa nikushike wapi?
Shangazi unaniumiza mwana.
Nyanyuka basi.
Taratibu.
Haya taratibu mwanangu. Yaani mrembo wangu wanda kukutoa ngeu kwa nini? Ah, mimi nakwambia nitawaonyesha. Subiri, watajua Binyondo ni nani. Nyamaza sasa. Wanakupenda mpaka huku.
Subirie dada.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unasubiri mimi niondoke tu ndio ufanye huu upumbavu, si ndio?
Kwanza nisamee mamangu. Maana sio kwamba mimi nilitembea naye. Mimi sijafanya naye chochote. Alafu yeye ndo alinitongoza mimi. Sawa. Yeye ndo alinifuata na mimi nilikuwa sina hata muda naye yani.
We kaka muongo wewe, sijai kuona. Mwangalie vinyoe vyake hivyo. Nini? Nini? Dada muongo huyu. Hey, bwana muongo sijai kukuona wewe duniani. Dada alikuwa anatutambia. Nakwambia kaka anatembea na kipisikali mtoto wa 2000. Anakwambia what is ni wa nini? Mshangazi mimi wa nini? Namwambia yule dada yetu sio mshangazi, yule ni anti kwa kizungu. Lakini alikuwa anakutambia balaa. Yaani kama huyu sio mwanaume dada.
Wewe koma. Tena koma kabisa. Unaona unavyoniheshimu mimi na huyu naomba umheshimu hivyo hivyo. Huyu ni shemeji yako. Si unaelewa wewe? Sio unarusha maneno utafikiri unachangia mada kwenye kikao cha vikoba. Samahani. Sawa eh? Tena unipumu. Sipendi uniingilia katika anga zangu. Mimi na yeye nyumbani tunaweza tukaongea hivyo vitu, lakini sio kwenye mapenzi yangu. Tena usiniingilie kabisa kwenye maisha yangu. Huko sio hapa. Niambie baby.
Kwa tunafanyaje sasa mamangu? Maana sina hata hela. Achia hata hela ya kula mama.
Nilivyokuwa kwa nilikuwa nakutumia kila siku, lakini mpaka leo huna hela, si ndio?
Sasa ulikuwa unanitumia nilikuwa naweka, si nilikuwa natumia.
Haya, nakupa shilingi 20,000 tu hapa. Hii hela nakupa sasa kahonge. Shika hii.
Dada. Hey, nachoka mimi. Na hela tena. Hii aibu hii. Hii ni aibu nzito. Yaani big boss unafanya vituko kama hivi. Je, sisi tunajifunza nini? Yaani mwanaume kakuchiti huyo. Nakwambia amekuongelea dharau huyo. Bado unampa hela. Na mimi kutoa viguruguru vyangu kule nakwambia kuja kusaidia hapa, kija tunamchamba au tunampiga ngumi. He! Unafika unafanya. Hey.
Kwa hiyo baby.
Nitakucheki basi mama, au vipi?
Sawa.
Nitakupigia simu.
Sasa lakini lako mambo yako uendelee tena. Haya. Babangu huyo.
Nitakutafuta.
Mimi mwenyewe hiyo tunaijua.
Wewe bwana koma, acha kumnyoshia vidole shemeji yako. Vipi? Kama unamtaka sema. Leo inakuuma. Dada macho amekutoka, unaambiwa ni yako unigombanishe naye. Huwezi. Hatuachani leo kesho wala kesho kutwa.
Lakini dada umezidi. Tena umezidi, hii ni aibu kubwa na umenizalilisha leo mimi.
Hapa ninavyokuambia kila siku zinavyozidi kwenda ndo unazidi kumpenda. Yaani hata usiingilie shogangu. Si unaona kama hivyo umeumbuka? Sura ndogo kama pilitoni. Ya ache, mapenzi hayaingiliwi. Sawa?
Ah, kwa kweli mapenzi haingii. Kwa kile kituko na bado unampa hela.
Tena ukoma simuita kituko. Zuu, Zuu usimtafute, Zuu.
Nipo huku. Karibu mwenyewe, niko huku naosha vyombo. Karibu. Kumbe wewe. Jamani.
Shikamoo mama.
Mabaya. Wapi?
Nipo mama, niko mjini.
Jamani ndio umetupotea hivyo kimya ji.
Mama wangu nipo. Sina moja kusalimia, nimekumisi wewe.
Basi umenimisi mimi. Kibona nakwambia ndio usiongee.
Yuko wapi sasa Kibona?
Kibona aendelee kukaa hapa. Binamu yake alikuja kumchukua naye kapata kazi kwa binamu yake mjini.
Hata mimi kujua jamani.
Sasa kuaga vipi? Wewe mwenyewe ndio ulianza kuondoka. Ji, hata kuaga hukuaga. Na yeye naye zamu yake ilipofika naye kaenda.
Basi hata angeniambia.
Naye niambie mwanangu sasa. Wewe utaenda kumuona lini rafiki yako Kibona?
Mimi kesho naweza nikaenda.
Kesho.
Kesho naweza nikaenda huko.
Jamani, Kibona akikuona atafurahi jamani nyie. Maana alivyokuwa anakuulizia kila siku, mama hujamuona? Mama huja. Nikamwambia mimi sijamuona, naye kapotea kabisa sijamuona. Kila siku huko mdomoni kwa Kibona kila siku.
Jamani. Jamani, shoga yangu nimemiss vibaya mno.
Wewe.
Kikubwa tu nipate tu namba yake tu.
Namba nakupa. Sasa nataka nikwambie hivi, hiyo kesho kweli.
Kweli?
Ila kabla hujatia mguu wa huko hapa, uje hapa kuna kamzigo kidogo mpeleke Kibona. Halafu sasa nachotaka nikwambie, ukifika huko kwanza unatulia pale ndani kama wiki hizi mbili.
Mbili.
Kuna jambo mle ndani Kibona atakupa. Yaani kuna kazi moja nimempa na ukishirikiana na wewe hiyo kazi itaenda vizuri. Maana ukifika pale sasa ile kazi nampa Kibona naona haifanyi kazi vizuri. Wewe nyukwa nyukwa hiyo mwanangu, nyukwa nyukwa hiyo kazi itaenda vizuri.
Usijali mamangu, haina hata shida. Wewe kikubwa tu nipe namba yake tu hapa basi.
Unaona?
Mimi nakuwa nishamaliza mchezo.
Wewe ufike pale ndani, yani wewe utakachokifanya mle ndani. Hii hapa. Hiyo ya mwisho 4 au nimekosea?
Mwisho nne ndio yenyewe.
Hiyo 4 hiyo ndio mwisho.
Basi usijali mamangu, kazi imeisha.
Wala wewe. Kama nyota ya jaa mwanangu.
Nimekumisi wewe.
Huo mzigo unaongezeka Vipi?
Kawaida tu.
Hatari.
Usijali mamangu, basi ngoja mimi niende, sawa?
Haya, haya.
Tutaonana. Ngaya mamangu.
Mlenda huu mwanangu, nimepika na kiugali, nimekula kimebaki.
Amwache asili yenu.
Ai, kinashukaga tu kiugali na mlenda.
Basi mamangu, ngoja mimi niende basi.
Haya, haya mwanangu, haya.
Haya, siku nyingine.
Jamani, si hatari ile namna hiyo. Kai, nyukwa nyukwa kaka eka.
Uchawi oh, uchawi oh, uchawi oh, lili maisha oh, haya so maisha, naishi naisha naisha, lili maisha oh, lili maisha oh, haya so maisha, naishi naisha naisha, lili maisha oh, maisha.